Oburu hata saa hii nimepigiwa simu, hata nasikia saa hii hayuko, ashakufa. Dakika 2 ya kwamba hata sasa kuongea ongei sana. Kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County 2027 na kuwa senator wa Siaya County. Oburu hata saa hii nimepigiwa simu dakika 2 ya kwamba hata sasa kuongea ongei. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Na this time round mimi nataka kupiga siasa ya international, Kenya and abroad. Mr. Speaker, tukiona Wakenya wanalia ya kwamba Wahindi wanawatesa, mimi siwakatai. Sikatai eti Wahindi wanawatesa, lakini mimi chenye nataka kusema ni ya kwamba mwanaume kama ana kazi bwana, hiyo kitu inakuanga so tolerant bwana. So mwanaume akiwa na kazi na Muhindi amempea kazi, mimi hata Muhindi anamtesa, mimi sina shida. Juu Wahindi wakiamua saa hii Wakenya watoke kwa kampuni zao, tutakuwa na shida. Nyinyi ndio mnafaa kukataza wakina Sakaja. Sakaja kuna hoteli nyingine hapa kubwa Dubai inaitwa Iris. Hiyo hiyo mwezi ongelea. Huyu Sakaja, governor of Nairobi, ako na hoteli kubwa hapa Dubai inaitwa Iris. So nyinyi ndio mnafaa kuanza kucondemn na kukataa mapolitician from Kenya waende wa invest nje. This is why our people will suffer on the hands of these people from outside. Hawa ndio wameinvest kwa nchi yetu. Mapoliticians wenye wako nchi yetu wana invest nje. Ukiona Ruto ako na maacres America, hotel, kuna manini, kuna ma restaurant watu wamerent. Hiyo ndio kitu mnafaa kuongelea. So Wahindi wakitutesa ni maviongozi wetu kutaka tuteswe, na ni sisi wenyewe kutaka tuteswe. So mi nataka kusema hivi, Wakenya tusimame calm, let us stand calm to defend nchi yetu, to defend watoto wetu, to defend masista wetu, madada zetu wanafanya kazi nje, wanateswa na the same same people, the same same Indians, the same same Warabu hawa wanawatesa watu nje, watu wetu nje. Hatuwezi ongelea hizo. Sisi chenye tunataka kusema, kama we ni Muhindi na umeandika Mkenya, patia Mkenya pesa mzuri, pesa yenye inaweza msustain na familia yake. Saa hii watu wanalia, hakuna makazi. President mwenye anafaa ku create empowerment kwa mayouth, president kitu anafanya ni kutu overtax na kutuibia. Eh? So sisi chenye tunataka kusema, Ruto anaenda nyumbani 2027. Hata kama ni malaika ataongoza hii nchi, heri malaika aongoze. Lakini what we know, what we stand with, Ruto anaenda nyumbani. We don't want to care. We don't want to know. Hata kama nitakufa before 2027, lakini watu watabaki wapeleke Ruto nyumbani. Usilambe matako ya mwanasiasa juu anakupea shilingi 5 eti Ruto 10 bila break. 10 bila break na unaumia hapa. Umekaa hapa kwa gunia. Endeni Westland, endeni nini, endeni nini, Lavington, Karen. Hapa kuna kelele ya hizo ujinga unasikia hapa. Wanapiga kelele hapa juu wameshakunywa bangi huko, washalewa kunywa kahawa ya nini ya Mrabu hapa. Kahawa ya Burundi Mkongo. So wawezi fikiria, wawezi ona mbele. Sisi watu tunaona mbele, tunasema vitu zina make sense, wengine wanaweka hapo nje. So mimi nasema kama wewe ni leader from opposition, wewe ni leader from opposition, let us unite. Evans, unataka kuongea? Wacha niongee. Let us unite. Tutoe William Samoei Ruto kwa ofisi. Ameshindwa na kazi. Then ana Kindiki pia anatuambia eti kama amekasirika tutaona color yake. Color gani tunaweza ona kwa Kindiki? Ni noma si noma ndio tunaweza noma. Sauti ya Kindiki tutapiga hadi funguke. 2027 watajua sisi ndio kusema. Lastly, nataka kusema lecturers are on strike simply because William Samoei Ruto has denied to pay lecturers their money. Lecturers are suffering in the hands of William Samoei Ruto. These people are going through hell. Comrades also are suffering on the hands of William Samoei Ruto. And I would like to inform William Samoei Ruto or fraternity of this government of William Samoei Ruto that if a comrade talks, all the world talks.
Comrade ni mtu ako na right kuongea na kufanya chochote na patiwe mandate ya kusoma. Macomrades wako hapa nje wana strike. I want to urge all comrades, universities materials, ya kwamba mutoke muende kwa demonstration from every county, mutoke muende. In this country tunataka transparency. Kama pesa zinatoka ya ma lecturers, wacha lecturers wapea pesa. Kama pesa inatolewa ya walimu kuandikwa kazi, wacha walimu waandikwe kazi ma TSC. TSC waandikwe kazi. Msitudanganye hapa na pesa zinatoka zinaenda kwa non-existing schools, non-existing hospitals. So na urge comrades, mutoke nje, mudemonstrate, mupatiwe help on time. Yes, when a comrade speaks, everyone has spoken. And a comrade is always right. Rule number one, a comrade is never wrong. Rule number two, a comrade is always right. Rule number three, if rule number two fails to apply, refers to rule number one, which says that the comrade is always right. Therefore, William Samoei Ruto, watch your ways na ushughulike kwa hao macomrades. Unasikia? Education is the key and is the key to succeed. That's why I'm going to vie as a senator of Siaya County, nipeleke ule kumbafu nyumbani. Hata nasikia sasa hayuko, ashakufa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Richard Wafula. Mimi ni MC, MP, Member of Parliament incoming. Mr. Speaker, information is power. Na leo hii nataka Wakenya wajue ya kwamba wale Wahindi wanatumiwa kwa sura, lakini zile kampuni ni za wanasiasa. Unapata mwanasiasa ako na 60%, Muhindi ako na 40%. Ndio maana hauwezi pata mtu kama Atwoli anaongelea vitu ya mshahara kuenda chini. Kama mwananchi ako na 0%, 0% interest, mwanasiasa ako na 60%, Muhindi ako na 40%. My friend, there is no way mwanasiasa atakuja kutetea mwananchi ambaye anapokea pesa kidogo. Ndio maana wanachukua hao watu wa Uganda, wanachukua wa Burundi, wanachukua wa Rwanda, wanafanya hapa kazi wakilipwa pesa kidogo. My friend, let me tell you that wewe Muhindi, wewe Atwoli, wewe jamaa mwenye uko kwa serikali, wewe mwenye unatumia wewe jamaa for 60%, time yako inakuja, haitakaa sana ya kwamba Wakenya wanakukujia. Wakenya wamechukua ID, wanakukujia wewe Atwoli, wanakukujia wewe Ruto, wanakukujia wewe Muhindi. Nataka nimalizie kwa mambo ya comrades. Comrades wako wanaumia sana. Unapata ya kwamba mtu anafanya kozi kubwa kubwa anapewa help ndogo sana, help loan, watu wanaumia. My friend, unapatia mtoto anafanya medicine na surgery, unampatia loan ambayo ni kidogo sana. Kuenda attachment peke yake is very expensive kama hujaenda class. Kununuliwa nguo za kuenda kuingia katika hospitali, kuingia attachment is a lot of money. My friend, I want to tell you that those people in the Ministry of Education, tafadhali mushughulikie wanafunzi. Those people in the offices of help, mushughulikie, muweze kushughulikia wanafunzi. My friend, nataka kumalizia ya kwamba, my friend, hii Kenya tunakuja kuinyorosha, hatuogopi, tunakuja kuinyorosha bwana. Asanteni sana. Kura kwa Richard Wafula, Kimilili, Member of Parliament.